Masomo ya Misa Juni 9, Jumatano, juma la 10 la mwaka. Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha waraka Mtume Paulo kwa Wakorinto, Wakorinto wa pili, sura ya 3 aya 4 hadi aya 11. Tumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Kristo, si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu, naye ndiye aliyetutosheleza kwa kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho, kwa maana andiko huwa bali Roho huisha. Basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuwa katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika. Je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu? Kwa maana ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu, si uwezi huduma ya haki ina utukufu zaidi unaozidi. Maana hata ile iliyotukuzwa haikuwa na utukufu hivi, kwa sababu ya utukufu uzidio sana. Kwa maana ikiwa ile iliyobatilika ilikuwa na utukufu zaidi sana, ile ikaayo ina utukufu. Somo la Injili. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Mathayo sura ya 5 aya 17 hadi aya 19. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutengua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapodondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitadondoka hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Neno la Bwana.